Huduma ambayo tumeipokea, the ministry that we have received. Bwana Yesu asifiwe sana. The ministry that we have received, huduma ambayo tumeipokea. Tutasoma hapo kitabu cha 2 Corinthians from verse 6, chapter 6, sorry, chapter 6 from verse 1. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, kuanzia mlango ule wa 6. Haleluya. Amen. Neno la Mungu ni taa katika maisha yetu, hutuangazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapolisoma neno la Mungu, tunapolitazama, hutuwezesha katika maisha yetu kusonga tukimtukuza Kristo. Na nikawa na tafakari nilipokuwa naendelea kutazama hilo neno, kaona ya kwamba mara nyingi napokuwa wewe ni mtoto mdogo, yeye anaamini kwamba maisha ni rahisi sana. Watoto wadogo wanaamini hivyo, na hiyo ndio imani wako nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na we cannot ignore the fact of that faith. Maana Yesu alisema basi msipokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ya hawa watoto basi hata ufalme hamtauona. So we need that aspect of faith katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si hiyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Paulo hata wakati fulani anaongelea kwamba sasa mwache sasa kuwa watoto, mnafaa mkuwa mmekomaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Kunayo imani ambayo ni tutasema ni ya kiwango cha watoto, na kunayo imani ambayo sasa ni ya mtu ambaye amesonga songa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zote hizo tumezihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Zote tumezihitaji. Hautasema eti sasa umekuwa kwamba hauna ule moyo wa kitoto mbele za Baba. Hapana. Kunao huo moyo kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Huo moyo lazima utakuwa ndani yako. Lakini kabisa tukielewa, tukiendelea, utaona ya kwamba uko moyo umetakikana ukae ndani yako, ya kwamba moyo, Bwana Yesu asifiwe sana, moyo wa kusimama kwa nafasi kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Kristo hakutuacha kama watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno linasema sitawaacha kama watoto yatima.
Mayatima.
Kama yatima nitawatumia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Kristo hakuacha watu ambao hawako responsible. Jesus left responsible disciples.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ile nafasi aliwaachia, hakuachia nafasi yote ndogo, aliwaachia the same same position alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema kama jinsi Baba alivyonituma nami ninawatuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We were not sent tukiwa basi tuko little Bwana Yesu asifiwe.
babies.
Little babies, little baby Jesus. Hatukutumwa tukiwa hivyo.
Amen.
Tulitumwa tukiwa Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiwa na hiyo nafasi. Anasema mimi naondoka, lakini sasa nyinyi ninawatuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So as he goes, he sends us to go with the same power, with the same authority. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema tazameni mamlaka na nguvu na wapeni. He does not need them in heaven. Hallelujah. Mamlaka ya hayo ya huku ya kukemea magonjwa hayakutakikana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana makerubi na maserafi hawana magonjwa hao. Makundi wa maelfu wa malaika hawana magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Viumbe wanne wenye uhai hawana magonjwa. Uponyaji umetakikana hapa kwa wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Vipofu wako wapi?
Wako huku ulimwenguni. Hallelujah. So Jesus is sending us with the same power and authority. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 6. Hii ni muhimu kwa sababu gani? Tunapoendelea katika hii safari ya wokovu, mara nyingi tunapohubiriwa pale tunaambiwa njoni kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Kazo karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu sana. Njoni kwa Yesu kuna raha. Huku hakuna nini?
Kilio.
Hakuna vilio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni sawa penye mtoto anasemaga ndege ya baba.
Babangu.
That's what ana believe. Huyo ni mtoto anaamini babake ana uwezo. Hata ile ndege ni yake, ile gari ni lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. But sasa akiwa anakuja church, anakuja na baba, anakuja kwa miguu. Lakini akiona ndege tena baadaye ataimba ndege, akiona gari ni ya Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
That is the faith ako nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanisa pia unaweza liacha hapo hapo, unaweza sema basi hakuna kulia, hakuna kulia. Na kuna mtu hapa this week amekuwa anapitia hali.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukifika, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu ni kweli kuna raha, ama baba Cheko hakuna raha kwa Yesu? Raha iko. Bwana Yesu asifiwe. Raha iko, uponyaji uko, furaha, amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But that is not all. Verse chapter 6 verse 1. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Haleluya. Kristo anasema ya kwamba nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Paulo anapoongea sasa anasema ni sasa. Wakati huo ni sasa, kwa maana Kristo amekwisha kufa akafufuka. Wakati wa wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa anatembea hapa ulimwenguni, pengine watu wangeishi wakiwa na matarajio ya wokovu. Lakini leo hata mtu akwambie wakati wa kuokoka si sasa, nasikia umenihubiria kweli, hata ningeokoka lakini si sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie huo ni ukweli wako. Lakini Biblia inasema wakati wa kuokoka
Sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuokoka, maana wokovu tayari umekwisha kupeana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu waseme basi mimi niko tayari, anaingia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wa wokovu ni sasa. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Kwa hivyo Paulo anaeleza sasa that we tusikue kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Tunaanzia hapa, maana leo ninapoongea habari za utumishi, kuna mwingine tayari ametoka amesema mimi si mtumishi.
Tumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tulizoea kuona watumishi ni wachungaji peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si hivyo. Hebu tusome neno vizuri tuliangalie. Hapana. Dorcas alikuwa mtumishi au mtumishi?
Alikuwa mtumishi.
She was a disciple. Alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So we are all disciples.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We are all disciples of Jesus. Tunapokuwa hapa katika huduma hapa, kila mmoja ana nafasi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baba Kindu, kuna maombi ungepiga hapa asubuhi, ungepiga maombi mpaka saa 6, lakini chai haingejipika yenyewe pale ofisini. Haleluya. Kwa sababu kuna mtumishi Mungu amemwandaa pale afanye miujiza hiyo ya chai tamu ya iliki. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo asipokuja basi hiyo chai baba tutaendelea tu, lakini haiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwili una viungo vingi. Haleluya. Lakini mara nyingi tunaangalia tu kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunapokuwa kwa family tunamwangalia tu baba. Hawaangalii watoto, they have a part in that family. Kuna idea anaweza sema, wewe baba ukatulia tu peke yako ukasikia, lakini huyu alisemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukaregesha moyo nyuma. Ukasema kweli leo tulikuwa tuende hivi, lakini penye amesema hebu twendeni tukamwone yule antini siku nyingi kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu kila mmoja katika ile family anayo nafasi. Kwa hivyo tunapoanzia hapa, sisi sote hapa ni watumishi at different capacities. Haleluya. Kuna mtu tu anapenda kudrive watu tu. Akiambiwa mimi nataka usafirishe mtu fulani, yuko hapo, yaani moyo wake umechangamka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu akiambiwa wewe hubiria watu, hubiria, hata sichoki mimi, mbona nafurahi kwa sababu ni calling. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka ndani yao. Haleluya. Mwingine akiambiwa imba sifa baba, sifa tena, sifa tena mpaka jioni, crusade imba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ako pale kwa ile nafasi. Haleluya. Mwingine akiambiwa twende tukamuone nani sasa hivi, yeye kwa programu yake tayari alishapangua kitabu. Lakini mwingine paka aanze kuangalia sasa, lakini hebu ngoja kidogo ni confirm. Kuna mwingine ha confirm because iko ndani yake. It is a calling. Ile kitu wewe unaweza kaa uanze kufikiria, yeye akiambiwa it is a command. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo neno linasema katika utumishi, ili utumishi wetu usilaumiwe, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi. Sasa angalia watumishi, sehemu yao ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nilikuwa nasema ukikuja kwa wokovu unakuja kama mtoto, kwa sababu umezaliwa katika roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapozaliwa katika roho utakaa tu, hata nilizaliwa jana katika roho, mimi bado ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Si unafika umri wa kutumwa sasa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukifika huo umri umeshakuwa mtumishi. Mtu anayetumwa anahitaji ni mtumwa. Ni mtumwa ama ni mtumishi? Na mtumishi anafanya nini? Anatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika kutumika kuna kutumwa hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna level inafika, tunaangalia sasa huyu si mtoto tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumfanya nini? Kumtuma. Mungu anaweza kukutumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana nafasi yake. Haya, tunaangalia fungu la mtumishi, utumishi tulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. So verse 4 inasema, in all things approving ourselves as the ministers of God in much patience. Kuna kwanza saburi. Katika utumishi lazima uwe na saburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongoza watu lazima uwe na saburi. Haleluya. Unajua ukikaa hapo unaona eti kama pastor ndo anajuaga kila kitu. Pastor hajui kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaweza kuwa nimesimama hapa mbele, lakini tuseme tunataka mambo mengine kama ni development, nitakuwa hapa mbele kweli? Sina kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mama Jane asema ametuletea yale meko alituletea. Mimi ndo nitasimama hapa kuwaelezea, nitamwambia basi mama njoo nielezee kwanza ndio nisimame nielezee watu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Because ni viungo. Kuna sahi niko hapa, after some time mwingine atasimama hapa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. After some time mwingine anasimama hapa vizuri because ni viungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wa mikono, kuna wakati wa macho, kuna wakati wa masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tunaambiwa hivyo viungo kwanza. Katika huo utumishi kuna nini? Kuna affliction. Kuna saburi. Unafaa ukuwe na saburi unapowaongoza watu. Kuna watu Bwana hawako na spidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu venye wewe umeona njia ni ile bado hawajaona, kwanza wanaona pale kumefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hao ndio unawaongoza. Kwa hivyo tumehitaji nini? Saburi. Utumishi uko hapa. Afflictions. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunaona utumishi tu basi ni sifa, Bwana hebu mbebe mtumishi mkoba wake. Haleluya. Paulo sasa anaandikia watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi uko na nini? Unahitaji saburi. Unahitaji nini? Katika dhiki. Katika utumishi kuna nini? Kuna dhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dhiki. Afflictions. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii inatabika kwa sababu ya hii huduma. Tabika Bwana. It is your portion. Usianze kulia. Bwana Yesu asifiwe. Be strong. Sema this is my portion because of the ministry. Wacha nitaabike. Haleluya. Kuna nini tena? Katika misiba. Hata kwa utumishi kuna nini? Kuna misiba Bwana. Haleluya. Wewe ukisikia msiba unasikia ni watu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo unaweza kuwa umeona katika huduma, ukaona hili litapiki, lakini linakanyagiwa. Hata ukitoa hiyo idea unaambiwa bwana, hii idea naona hata haiwezi. Hebu toa next idea. Wewe uliona kama ni kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kimeshatangaziwa nini? Msiba. Wewe amini kama siku moja kitafufuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Even katika maisha yako kuna masaibu unaweza pitia only because of the ministry. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulisema kweli. Hata unajiuliza kwani mimi nilifanya nini? Moyo wako unakwambia ni ile statement ulisema, hiyo ndio inakufanya sasa hivi unapitia pitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mbona wao watu hawakunitumia message this time round? Ni kwa sababu kwa kile kikao kilichopita ulisema hapa hatukubali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni Yesu tu, tutaenda na Yesu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nao akasema hapana, kuna mtaalamu tunaweza kumleta. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema hapa hakuna mtaalamu, hapa ni Yesu, ni Yesu. Wewe next time hautatumia message bwana. Haleluya. Hapo inamaanisha umekuwa separated. Huo ndo msiba sasa. Death means separation. Ukitengwa ujue tayari hapo ni kama msiba ushatangazwa. Haleluya. Yaani hizo jumbe zako zimetangaziwa msiba, hazitapata nafasi tena kwa ule meeting. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shiriki ni sehemu yako kama mtumishi katika shida. Haleluya. Watu wanasema oh, ukiwa kwa Yesu Bwana hakuna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na message tumeendelea mwezi mzima nadhani. Trusting God in your sufferings. Through your hard times umwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii injili ni ya kiwango kingine, usiseme eti navunja watu moyo. Ni ukweli, kwani ni maandiko yangu niliandika jana usiku. Si yako hapo tangu kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo aliishia miaka 200,000 and something, yaani ikianza venye sasa tuko 2025, zilipokuwa zinaanza hapo kama 116, yani 116 years zinakuja mpaka sasa hivi tumefika 2000. Yako hapo maandiko hayajabadilishwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ni sehemu ya kanisa.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Na hii inakufunza ukomavu. Maana unapokutana nayo mambo, wakati mwingine unaona tu ulie, wakati mwingine unaogopa, lakini ndio tukumbuke sasa Mungu hajatupa roho wa uoga.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame kwa jina la Yesu. Tuseme hapa Bwana tutapita.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikawa Mungu ananikumbusha kitu. Nikamwambia Bwana, hata mimi kama nikufia acha nifie miguuni pako.
Amen.
Haleluya. We must come to that point. Maana shetani atakushtua.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimeamua, na hilo ni agano nimefanya. Kama nitakufa, Bwana Yesu asifiwe sana. Eti sasa huu ugonjwa mahali umefikia, tukupeleke kwa mtaalamu. Hapo ikifika hata mkumbushani kama nitakuwa siongei.
Amen.
Nilisema nikufie kwa miguu ya Mungu.
Amen.
Kama nikukufa basi tukufe hapo hapo kwa Yesu. Maana hata tukikufa kwa Yesu tunaweza fufuka.
Amen.
Lakini ukikufa kwa mganga, yupi ya mganga alifufua watu? Hakuna. Wao hawaandikagi kufufua. Hawaandikagi, wanaandika mapenzi, biashara, nyota. Kufufua umeona? Hakuna. Lakini kwa Yesu iko. He is the highest. Sasa kama ni kukufa tukufie hapo. Kama ni kufufuka hapa, hata hapo tunaweza fufuka. Huko kwingine kokote, Bwana Yesu asifiwe, unaweza kufa tu. Haleluya. Tena ukikufa unakuwa unangojewa kule juu. Maana Mungu ana wivu. Anasema mimi sitaki kushiriki utukufu wangu na mwingine yeyote. Sasa wewe umeenda huko na bwana wako alikuwa ni mwingine. Harusini utaingiaje? Hauna nafasi harusini. Bwana Yesu asifiwe. So let us be ready. Tuweke maagano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia yangu kina Favor na kina mamake, yani waelewe tu. Hata Favor, mamangu, mtoto wangu, tuko hapa kwa Yesu hapa.
Yes.
Kama hatukupata uzima hapa kwa Yesu, basi tutaendea hapa hapa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatukupata uzima kwa Yesu, hatutapata kwingine. Tumekwisha kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wewe ndio umependa haya, tutakaa hapa hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata kwa shida. Yaani Mungu umeruhusu tukae hapa miaka 10. Basi tunakaa hapa.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. That is on another level. Hii si ndege ya baba hii. Hiyo ni baba. Hata kama hauna ndege, tutaenda. Tusipofika, basi tufie njiani.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because today the world is trying to offer options. Jana nilikuwa napita mahali pale Chandarana. Pale tu nilikuwa natembea nikienda Changamwe mahali hapo. St. Charles kulikuwa na my elections za UDA, tukawa tumepatiwa nafasi kidogo. So nikitembea asubuhi naona kumeandikwa maposters zimewekwa hapo. Illuminati Brotherhood. Haya, wakaandika juu kuna mafanikio, kuna pete, mpaka pete wakasema iko na sijui nini, alafu akaweka namba ya simu na wamechora kabisa zile masigns. Kasema basi hawa wamefika mbali. Yaani wanaweka posters sasa. Illuminati wale walikuwa unasikia sijui wako chini ya maji. Sasa hii kuna maposters. Hata ukitaka unaweza tembea leo kule, namba sikuchukua. Lakini hata nitamani nichukue nimpigie huyo mtu nimsikie anasemaje. Lakini nikasema wakati kama huu bado niko na vita vingine, sijajitayarisha vita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But most of the times utarealize pengine ni conman ama pengine ni ukweli, ni mambo ni mawili pale, ni pengine ni conman ama ni Freemason ukweli, lakini ana ujasiri sana huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo vimefika wazi. Kama wanaweza jitangaza na sisi tukue wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona vile ndio urudi nyumbani uambie sasa hata nasikia Freemason wanajitangaza. Na hapa tunatangaza ni Yesu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu, ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Hata katika shida, utumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua injili sometimes inakuwa ngumu. Hii injili yenye leo tumeipokea, kuna watu walitoka huko Amerika. Walikuwa wanakuja na meli.
Hata si meli tena hizi kama za leo zinakuja zenye ziko zimetengenezwa, ziko na technology nzuri, zimetengenezwa kisawasawa, kwamba si rahisi zame. Wao na meli zao tu, zingine zinategemea kusukuma na upepo, ziko na vile. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani yao wametumwa, wamebeba injili, wanakuja Afrika.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kutoka peke yake huyo mtu ametoka na familia yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sometimes we have, nafaa turudi hapo tuangalie the burden of the gospel.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Huyo mtu ameacha mtoto wake alikuwa shule. Mungu amemwambia hakuna cha shule hapa. Chukua watoto kama unataka wasome waache hapa Amerika. Kama unataka uende na wao, haya wachukue. Na mke wangu mchukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko kwa meli. Anakuja. Ametumwa na injili. Akifika kwa meli, mtoto anashikwa na nini? Pneumonia. Anaumwa na mbu. Wa kwanza anakufa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasema kama ni story zangu. Hiyo ni story ya hymn. Kuna mwenye ameimba, I have decided to follow Jesus.
Amen.
No turning back, no turning back.
Amen.
Anapoimba the last verse, amebaki peke yake, hata mke wake amekufa.
Amen.
Anasema though none goes with me, I will still follow. Japo mke pia kama ameniacha, watoto pia wameniacha, lakini bado ninamfuata.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo analeta injili. Haleluya. Though none goes with me, I will still follow. Lakini leo uguswe kidogo, unaruka kama hata hukuwa kwa Yesu. Mtoto akiguswa kidogo, moyo wako unaondoka kabisa kwa Yesu. Wengine walipoteza kabisa, wakawaona hawa hawako, only because of Jesus.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Only because of Jesus. Pengine hao ndo wangeielewa hii injili hata katika shida. Leo unasema kwa Yesu Bwana, hebu niangalie. Lakini kiukweli sometimes pia unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli kabisa, kwa sababu neno limetimia kiukweli. Lazima pia wewe utapitia, hata kama si kwenda na meli sijui nini, lakini unavipitia pitia. Haleluya. Sasa asubuhi ama mchana leo ndio neno liko hapa. Ikwambie mtumishi wa Mungu, hiyo isikutishie. Unapoona unapitia hata kwa shida, isikusumbue, isikuondoe kwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, kuna mahali unasema hata unaanza kuuliza Mungu kama kweli wewe Mungu ndio uliniita. Mungu anakuambia wewe ni mtumishi wangu. Unapitia shida, wewe ni mtumishi wangu. Umeona msiba, wewe ni mtumishi wangu. It is not changing the fact. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini leo maswali yetu yenyewe hata yanajieleza. Katika mapigo, yani unapigwa. Mtumishi anafanya nini? Anapigwa. Haleluya. Huyo mtumishi ni yule wa boti yule. Wewe usiniangalie mimi, acha kuniangalia. Ni yule wa botini. Wewe ukiangalia mapigo yangu pengine hautaona. Unaona jamaa anaendelea vizuri, hautaona mapigo. Lakini yule wa botini mke wake amekufa, hilo ni pigo, si ni pigo hilo? Mapigo katika vifungo, watumishi wanatiwa ndani. Leo ni kwa sababu serikali pia gospel imeingia ingia. Kitambo unamtangaza Yesu, weka huyo mtu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Katika vifungo. Leo hatupelekwi physical kwa vifungo, lakini unawekwa vifungoni. Wachawi wakikusanyika usiku, wanasema kuna jamaa hapa huwa anaamka saa 9, yeye ndo anasumbua anga za maeneo haya, tunataka tumfunge. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanatangaza mfungo wao wa Friday, hawakuli, wahakikisha wamekufu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hata katika vifungo, Bwana Yesu asifiwe, bado wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Amen.
Wa Mungu. Kuna sifa.
Amen.
Haleluya. Kuna sifa zitakutoa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika fitina, kuna fitina pia. Basi umefitiniwa kidogo. Kuna fitina, mtumishi wa Mungu, kiongozi wa mama, kiongozi wa vijana, kuna fitina. Au kusema hivyo ni kweli, lakini likienda litabadilishwa kidogo. Lucy alisema hivyo. Sikusema hivyo. Ni kwa sababu ya ile utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Fitina katika taabu. Haleluya. Hata kuna nini? Kuna taabu. Na katika hata kukesha, mtumishi wa Mungu kukesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Si fitina taabu peke yake, hata kukesha ni kwa mtumishi. Tunakesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi tunakesha. Katika kufunga, mtumishi wa Mungu funga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile huduma yenye Mungu amekupatia, hakikisha you have time kufunga kwa ajili ya hiyo huduma. Maana hiyo huduma imewekewa mambo hayo yote: taabu, dhihaka, nini, vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kukesha kwetu na kufunga kwetu ndipo kunatusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wanapoinua vifungo tunajifungua katika mikesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunatangaza uhuru wetu katika kufunga na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii ni full, full package.
Yes.
Unaambiwa kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii na kuna hii na kuna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kuwa safi, mtumishi wa Mungu kuwa safi.
Hallelujah. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaua, righteousness is
Amen.
a weapon. Bwana Yesu asifiwe. Righteousness ni weapon.
Amen.
Ni weapon gani? Ya kuingia na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye hana haki ndani yake ni kama mtu ambaye amenyeshewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeona mtu amenyeshewa? Ana? Haya ndugu, basi tuombe. Hivi kuna kitu ndani yake kinamkula huyo bwana.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye haki ana ujasiri. Haya, mnataka maombi wapi hapa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe chakula ama niombe nini? Mtu ana ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Why? We have received. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo verse kwani inapotelea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. We have received the grace. Hallelujah. That gives. So now let us enter into his presence with boldness. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie katika uwepo wake na ujasiri. Ukiwa righteous unaingia katika uwepo wake na ujasiri.
Amen.
45 plus 15 plus 15. Ay, 35 eh? Namalizia. Haleluya. Namalizia mara ya kwanza. Na mnasema ni mara saba, hapana, ifiki mara saba. Katika kuwa safi, katika elimu. Unapokuwa katika utumishi, wewe ni usher, kunapoitwa training njoo. Kuna training, elimu mzuri inatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunaongoza watu, leadership, we need some. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama unaongoza watu, kuna mahali kulihitaji elimu na wewe haukuwapatia elimu, they will challenge you. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu wako na pepo, kwa sababu kuna elimu wako nayo wamekushinda. Sasa itabidi utulie wakuele. Na wewe pia, kwa sababu moyo ulio ndani yako ni mnyenyekevu, utatulia upatiwe elimu.
Amen. Amen.
Katika uvumilivu, Bwana Yesu asifiwe. Katika utumishi tumehitaji uvumilivu.
Amen.
Katika utu wema tumehitaji kuwa na utu, tena utu
Amen.
Haya maneno ni mengi sana. Huu ndio utumishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika utu wema, katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, mtumishi bila Roho Mtakatifu utumishi unakuwa mgumu.
Yes.
Maanake si utumishi wa mwilini, ni utumishi wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo tunayoongelea hapa ni mambo ya rohoni. So lazima tukue watu wa rohoni. Tunapoongoza vijana, tunapoongoza wamama, imetupaswa tukue rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ideas unapata rohoni na ukileta unaona mafanikio yake. Unaona watu wamesaidika. Haleluya. Katika upendo usio na unafiki. Haya maneno ni mengi jamani, tutamaliza. Katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, utumishi uonekane nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto. Haki upande huu, haki. Akikuja huku hautreat huyu mwingine na biasness. Treat them equally. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni rafiki yako mwambie kweli, lakini nani wewe fulani wewe tena unajua ni rafiki yangu, lakini hapa hukufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haki, mkono wa kushoto na kulia, haki. Kwa utukufu na aibu. Hata utumishi una utukufu tena utumishi. Basi sina siku unaweza hubiri ukaona haleluya, utukufu wa Mungu ulishuka hiyo siku. Kuna siku unaweza hubiri pia we ukishuka, unaona kwani leo ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Basi hata isikusumbue mtumishi wa Mungu, ni sehemu yako, utukufu na aibu, kwa sababu ya Injili.
Aibu.
Umeenda mahali basi hata hakuna Mkristo wa kusema amen. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, hakuna. Bwana Yesu asifiwe, uongo. Hiyo ni utukufu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si utukufu, hiyo ni lakini kuwa tayari.
Amen.
Utukufu na aibu. Haleluya.
Amen.
Kwa kunenwa vibaya. Utanenwa vibaya mtumishi wa Mungu, utanenwa vibaya na kunenwa vyema. Kuna wakati unanenwa vyema kwa. Hai, tunasikia huyu mtumishi, huyu namfurahia. Kuna siku utanenwa hiyo vibaya, pengine hutasikia kwa direct, lakini utaweza sikia pengine kando kando.
From elsewhere.
Unajua utaambiwa tu mpaka ukufikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni fungu lako, huo ubaya lazima ukufikie. Kwa hivyo Mungu atatumia watu wote, itakuja direct, itakuja wema utaambiwa direct. Ubaya utazunguka zunguka mpaka ukufikie, basi ulinena vibaya.
Indirect.
Kama wadanganyao, hadi sasa hii unasikia hizi habari ni kama tunakudanganya. Oh, basi wewe umekwisha kupona kwa mapigo ya Kristo. Ai, uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo ndio ukweli, bali tu watu wa kweli.
Ukweli. Wa kweli.
Kama wasiojulikana. Watu wengine wanafikiri basi kuwa mtumishi ni kujulikana. Ukienda mahali kila mahali unajulikana. Oh, hiyo hata ni sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sehemu nyingine. Ukifika hapo shukuru Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna sehemu nyingine kama hujafika hapo uko nayo sehemu nyingine ambayo bali wajulikanao kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, hey, kumbe tu hai.
Sana. Tu hai.
Kuna wakati unapitia watu wanaona hata kama unakufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. We mwenyewe unajiangalia unaona kama ninakufa, lakini ndani yako kuna uhai.
Why? Amen. Lakini umeharibiwa.
Mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa nini Paulo anaandika mambo mengi? Sijamaliza na simalizi, siendelee. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kututia moyo. Utumishi. Haya maneno yetu tunapitia si maneno rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si maneno rahisi.
Rahisi.
Yako ya utukufu, yako ya aibu. Lakini Kristo ametuandalia hayo yote. Kwa hivyo inamaanishaje? Hata ukiona umepitia aibu kwa ajili ya utumishi, usiache huduma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kupigania watu.
Amen.
Katika hiyo kampuni unaendelea vizuri, ukafika mahali ulikuwa unaendelea na utukufu, ukafika mahali ukagongwa, usiache kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kazi.
Amen.
Unapowatumikia watoto pale nyumbani, wewe ni mama, hiyo ni huduma ya kulea watoto.
Unaendelea, mume anakupatia utukufu, utukufu. Siku nyingine hata unaona hii ni aibu amenifanyia. Usiache kutumikia watoto, watumikie, ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hili neno hapa. Haleluya. Na hiyo imehitaji ujasiri ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atubariki. Na tunapomtumikia Mungu, kuna mambo unapitia ukiwa mhuduma. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa venye kanisani wa sote ni wahuduma. Haleluya. Huwa tunapitishana sisi kwa sisi. Sisi? Sisi kwa sisi. Bwana Haleluya. Ni hapa tu, hapa tu na hapa. Mama Jane akisimama kwa huduma yake kidogo, mimi ndo ninaweza kupatia ma challenge. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi ndo nampitisha. Haleluya. Haya, na mimi nikisimama kwa nafasi yangu kidogo, baba ama dada Flora pale, yeye ndo ananipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sisi kwa sisi. Haleluya. Ndipo imetupaswa tukue na mioyo ya saburi, patience. Sometimes mtu hajafika level ya kuelewa, usibebe personal. Usiweke katika moyo, msamehe. Kama jinsi Kristo alivyokusamehe, msamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msamehe, endelea. Usione kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione kuvunjika moyo. Na ninaongea hivi, huduma iko kanisani peke yake. Hata kule kwa biashara yako, mteja amekuudhi leo, kesho akikuja usimserve eti kama una moyo mzito, mtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyo mteja kuna siku alikusifia vizuri ukafurahi, mpaka hiyo siku ukasikia kama moyo umepigwa pasi. Lakini alipokuja na aibu, haukutaka kuwa tayari kupokea aibu. Kama utukufu ulipokea, aibu pia kuwa tayari kupokea. Na uendelee na utumii. Bwana Yesu asifiwe. Utaelewa huyo huyo ameleta aibu leo. Unapoendelea kumserve tena after a week, Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hakuna mtu anauza makaa vizuri kama wewe bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna juzi ndo alikuja akasema, umepandisha makaa yako, hata nilienda nikawasha juzi hata hayawaki, ni moshi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ni aibu. Na kuna mwingine alikuwa hapo anataka kununua. Aliposikia hivyo akasonga akaenda kwingine. Hiyo si ni aibu? Sasa wewe unaweza amua useme, oh, huyu ananifukuzia macustomer. Kesho akikuja nitamwambia aende akanunue makaa mahali anawaka vizuri. Unaona? Hata shetani pia anakuwekea, yani anakujazilia majibu yake. Hapana, akikuja mwambie karibu dada, unataka makaa? Sasa unashangaa huyu ndio yale ya moshi tena anayataka. Mpatie. Akirudi next week utasikia mbona makaa haya kwani ulibadilisha? Ni lile lile gunia. Pengine ulipata ya juu yalikuwa yamenyeshewa. Basi pengine ni kweli. Huo si ni utumishi huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ndio wokovu tuliopata sasa. Kuna mambo mambo lakini tunasonga. Haleluya. Si kile basi nimepokea wokovu ni raha. Kila mteja akikuja ni sifa tu, namuuzia. Utakutana na watu, lakini katika yote Mungu hajatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yuko ndani yetu, ametulia. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Hauja backslide, yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame, mshukuru Mungu, mwambie Mungu ni asante.